إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu wa Allah, nawahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii yeye, kwa hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaingiza watu janna kwa wingi, anawaingiza watu peponi kwa wingi na anawaepusha na moto ni vitu viwili ambavyo amevitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma su'il, zama alivyoulizwa katika hadithi ambayo rawa al-Imamu Ahmad wa ghayrihi min hadithi Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Imam Ahmad ameipokea hadithi na wengineo katika maruwatu wa hadithi ya Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, anasema ruwiya ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam annahu su'ila ma aktharu ma yudkhilu an-nas al-janna. Imepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba aliulizwa jambo gani ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kwalo anawaingiza watu peponi, anawaingiza watu kwa wingi peponi. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, akataja katika majambo ambayo mtu akiwa nayo inakuwa ni sababu ya kuingia janna na inakuwa ni sababu ya kuepushwa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, taqwallahi wa husnul khuluq, taqwallahi wa husnul khuluq, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa na tabia nzuri. Katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaingiza watu wengi janna, katika pepo yake ambayo ameiandaa kwa wale waja wema, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutengeneza suluk, kutengeneza akhlaq, kutengeneza tabia, kutengeneza muamala baina yako wewe na ndugu zako, baina yako wewe na majirani zako, baina yako wewe na asdiqa, marafiki, zumala, watu wa karibu, watu unaoamiliana nao katika biashara, watu unaoamiliana nao katika miamala ya kawaida. Vile ambavyo unavyoishi na watu kwa uzuri ni katika sababu za kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile ambavyo Muislamu anavyojitahidi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni sababu ya kuingia katika janna ya Allah tabaraka wa ta'ala. Na ndio maana wema waliotangulia wote walikuwa katika khutba zao, walikuwa katika mikutano yao, mijadala.
Walikuwa wanaanza kuhusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini amru taqwa hiya wasiyatu llah liibadihi, jambo la kumcha Allah ni wasia wake Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an kuhusiana na jambo la taqwa, anasema kwa hakika tumepeleka wahai kabla yako wewe Muhammad na wale waliopita kwako wewe na kwa wale waliopita kabla yako, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, kwa hakika tumewapa wasia wale waliopewa kitabu kabla yako wewe Muhammad katika Mayahudi na Manasara, na wewe pia anittaqullah, mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa taala ametoa wasia wa kumcha yeye kwa sababu ni miongoni mwa mambo ambayo kwayo Allah tabaraka wa taala ameiandaa pepo, ndiyo miongoni mwa mambo ambayo kwa hiyo takwa ndiyo Allah subhanahu wa taala ameandaa maisha ya akhira. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa jambo gani ambalo mja akilifanya waja wa Allah wataingizwa peponi kwa wingi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya baina haqqi llah wa haqqi libad, akakusanya katika majawabu yake kati ya haki ya Allah na haki ya waja. Haqi llahi anna taqwa, haki ya Allah subhanahu wa ta'ala tumche yeye Allah tabaraka wa taala, haqa taqwa, ukweli wa kumcha Allah tabaraka wa taala. Lakini haqu libadi husnul khuluq, haki ya waja ni muislamu kuwa na tabia nzuri. Haki ya waja ni muislamu kuwa na miamala mizuri na ndugu zake. Haki ya waja ni muislamu kuwa na kalima at-tayyiba inda al-ikhwa, kuwa na maneno mazuri kwa ndugu na Waislamu wenzi wake na wale wasiokuwa Waislamu. Hii ni haki ya waja, lakini haki ya Allah tabaraka wa taala ni kumwogopa yeye na kumcha yeye Allah subhanahu wa taala. Na jambo la takwa, ndugu zangu, ni jambo ambalo maarufu, ni jambo ambalo lasemwa siku zote, lakini huenda hatujui uzito wake, au huenda ikawa tuna ile tasahul kwamba tunahusiwa kumcha Allah na maana yake ni kufanya fi'lul awamiri wajtinabu an-nawahi, kufanya maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo. Fi'lu al-awamir, kufanya maamrisho ya Allah, wajtinabu an-nawahi, na kujiepusha na yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakemea na kuyakataza. Au baadhi wakasema alla yaraka Allahu haithu nahaka wa alla yafqidaka haithu amaraka, asije akakukuta Allah sehemu aliyokukataza na asije akakukosa sehemu ambayo amekuamrisha. Kila katika jambo ambalo Allah tabaraka wa taala ameliamrisha na kulipenda na kulitaka, nafsi yako ni nyepesi katika kuliendea, wewe ndiyo viwanja vyako hivyo, bali wajitahidi katika maamrisho ya Allah, katika ibadat, katika sala, katika tatawwu, sadaqat na mengineyo. Kila aina ya jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analipenda wewe wajitahidi kulifanya. Hiyo ndiyo maana ya takwa. Na kila aina ya jambo ambalo limekemewa na sheria, limekatazwa na sheria, wajitahidi kujiepusha nalo na kuliacha. Kufanya hivyo ndiyo maana ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wasia wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa umma pale ambapo alipokuwa yauma nahri katika hijjatul wadaa, alisema maneno mengi sana, maneno ambayo Al-Irbad ibn Sariya anaisimulia hadithi katika maana ya hadithi Yale maneno aliyokuwa anayasema, masahaba waliogopa, wakapatwa na wasiwasi mkubwa, wakahisi kabisa haya maneno huenda yakawa ndiyo maneno ya mwisho alivyomaliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakasema kumwambia, ya Rasulullah, kaannaha mau'izatun muwaddi' faausina, ewe Mtume wa Allah, kana kwamba haya ni mauidha ya kuaga, unatuaga Mtume wa Allah, faausina, tupe wasia, tuusie ewe Mtume wa Allah. Jambo la kwanza ambalo alihusia umma wake, usikum bitaqwa Allah, qala usikum bitaqwa Allah was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume akasema na wakawasia na wahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kusikiliza na kutii kwa viongozi wenu, hata kama watakaowaongoza wakiwa ni watumwa, basi wasikilizeni na muwatii, muwe katika chini ya taa yao, lakini mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni jambo ambalo Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitoa wasia mara kwa mara, na kama ilivyothibiti Mtume alayhi salatu wassalam, kana idha amara amiran ala sariya, idha amara amiran ala sariya faawsahu bitaqwa Allah, alivyokuwa anawatuma viongozi katika vikosi mbalimbali waende sehemu fulani, alikuwa jambo la kwanza ambalo analowahusia nalo, anawahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah tabaraka wa ta'ala. Lakini pia Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu katika khutba zake ilikuwa akianza na jambo la kuwahusia watu ucha Mungu, kuwahusia watu wamche Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zama alivyokuwa anakaribia kuondokana na haya maisha ya dunia, alimpa wasia Umar ibn al-Khattab baada ya kumpendekeza kwamba Umar yeye ndiye awe kiongozi wa Waislamu. Baada yake yeye alimpa wasia kumwambia Umar, ya Umar ittaqillah, ewe Umar mche Allah tabaraka wa taala. Sahabi jalil na ni katika watu wa peponi waliobashiriwa na mtume wa Allah, Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, akawataja kwa majina yao. Lakini japokuwa na hivyo, walikuwa wakihusiana wajitahidi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Umar nafsuhu yawm min al-ayyam, Umar ibn al-Khattab, moja katika masiku, kataba liwaladihi, alimwandikia risala, alimwandikia ujumbe mtoto wake Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, alimwandikia ujumbe. Ndani ya ule ujumbe akamwambia, usika bitaqwa Allah fa inna man ittaqahu waqah wa man aqradahu jazaa wa man shakarahu zada. Akamwambia, na kuhusia ewe mwanangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani kwa hakika yule mwenye kumcha Allah anamkinga Allah na moto na adhabu na anamuingiza katika pepo yake. Waman aqradahu jazaa, na mwenye kumkopesha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamlipa kwa kufanya amali saliha, kwa kujitolea katika njia za kheri, kwa kufanya ibadati mbalimbali akiwa anataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, jazaa Allah subhanahu wa ta'ala anamlipa. Waman shakarahu zada, na yule ambaye atakayemshukuru Allah anamzidishia neema. Waj'al at-taqwa nasba ainaika wa jalaa qalbik, kamalizia maneno, jalia uchamungu ndiyo yako mbele, uchamungu uko mbele yako kana kwamba unayaona muda wowote, lakini katika moyo wako kuwe kumejawa na takwa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu alivyoulizwa kuhusiana na takwa, sahabiyun jalil, akatoa mfano katika maana ya maneno yake aliyoyasema.
Alisema, araaita idha mashita fi ardi ash-shawk, waonaje ukiwa watembea katika ardhi ya miba? Waonaje wewe ukiwa watembea katika ardhi ya miba? Akamjibu yule aliyemuuliza, nitatembea katika hali ya tahadhari shadidi, ya hali ya juu, ili zile miba zisinidhuru na yale matawi ya miba yaliyokuwa katika njia nyembamba yasije yakaniathiri na kunidhuru. Takuwa natembea katika tahadhari ya hali ya juu. Abu Hurairah akasema, fadhaka taqwa, fadhaka taqwa, huo ndio ucha Mungu. Kwa maana katika matendo unayoyafanya, fanya kwa tahadhari yale maamrisho, hakikisha ni maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, tena katika njia iliyokuwa sawa, iliyokuwa sawasawa. Wafanya ukiwa una uhakika unapatia juu ya kile ambacho unakifanya, lakini katika kila aina ya jambo ambalo una wasiwasi nalo, tawakaf, simama, usifanye, chukua tahadhari, uliza kwa mashaikh, uliza, je, hili jambo linakuwaje? Je, hili jambo liko sawasawa? Je, nikiliendea halina shubha? Je, halina tatizo na sheria ya Allah tabaraka wa taala? Hiyo ndiyo takwa, na hivyo ndivyo ambavyo alivyosema msemaji katika Ash-Shu'ara, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fahuwa tuqa wa'mal kamashi fawqa ardi ash-shawki yahdhar ma yara la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa la tahqiranna saghiratan inna al-jibala min al-hasa. Acha madhambi saghiraha wa kabiraha, hiyo dhambi haijalishi iwe kubwa ama ndogo, acha. Dhaka tuqa, huo ndio ucha Mungu. Almuttaqi, mcha Mungu hadomeshi kitu kwa muda ambao ameona hiki kina shubha. Hatuseme katika yale kabairi dhunub, zina, kadhib, zinaa, uchafu wa zinaa, uongo, kula riba na madhambi mengine makubwa ambayo Uislamu umeweka mistari nyekundu kwamba watu wasije wakafanya, wakifanya hivyo wamemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yale madhambi madogo tu kujiepusha nayo, dhaka tuqa, huo ndio ucha Mungu. Wa'mal kamashi fawqa ardi shauki yahdhar ma yara, fanya matendo kama mtu ambaye anatembea juu ya ardhi ya miba. Maneno yake yanaendana na maneno ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Fanya matendo kama mtu ambaye anapita katika ardhi ya miba. Ni mfano wa wazi, kila mmoja anaumiliki kihisia. Ukiwa wapita katika ardhi ya miba, unapita vipi? Je, watembea kujiachia? Je, utatembea vile unavyotaka? La, utatembea kwa tahadhari ya hali ya juu. Hivyo hivyo katika awamiri wa nawahi, katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala wafanya kwa tahadhari, na katika makatazo ya Allah tabaraka wa ta'ala unajiepusha kwa hofu ya hali ya juu. Wa'mal kamashi fawqa ardi shauki yahdhar ma yara, fanya matendo kama mtu ambaye anapita juu ya ardhi ya miba, anachukua tahadhari juu ya kile anachokiona. La tahqiranna saghiratan, usidharau dhambi ndogo. Inna aljibala min alhasa, kwani hakika ya majabali na milima ilianza kuwa ni changarawe. Ndugu zangu katika imani, hiyo ndiyo takwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anataka waja wake wawe hivyo, bali ni wasia wake Allah kwa waja wake, lakini pia ni wasia wa mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam lihadhihi lumma, kwa umma wake huu, lakini pia ni wasia wa alkhulafau rashidin, ni wasia wa wale makhalifa walioongoka katika masahaba, na ndiyo wasia wa wema wote waliotangulia, bali ndiyo njia ya waja wema na ndiyo njia ya wale ambao wanaowapata kwa wema ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fi'l awamiri wajtinabu nawahi, kufanya maamrisho yake Allah tabaraka wa taala Kujiepusha na kila aina ya makatazo. Tumuombe Allah atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao tuko wepesi katika kuyaendea maamrisho na kujiepusha na makatazo. Aqulu ma tasmaun wastaghfirullaha li wa lakum.